Ya mtu anatolewa leo. Kuna maisha ya mtu anatolewa leo. Yatatoka.
Amina.
Kwa sababu umekuja hapa ni kwamba unarusharusha miguu. Ungekuwa umeshaishia usingeweza kuja hapa. Bado kuna nafasi. Nasema bado kuna nafasi. 33 soma. 34.
Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake.
Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake.
Na alipokuwa akija simba au dubu,
Na alipokuwa akija simba au dubu,
akamkamata mwana-kondoo wa lile kundi,
na kumkamata mwana kondoo wa lile kundi,
mimi hutoka nikamfuata,
mimi hutoka na kumfuata.
Nikampiga.
Nimetoka boma, nimekuja kukufuata. Sijui umengatwa wapi, sijui umekamatiwa wapi, sijui ni nini kinatesa maisha yako. Mungu anakutoa. Na kama nabii sio kwamba sijui, ninaona. Sema ninaona, nabii anaona. Kuna watu wengine wako kwenye vinywa vya mchatu. Wengine wako kwenye vinywa vya mamba. Lakini hujamezwa bado. Niangalie vizuri. Anasema mtumishi wako alipokuja simba au dubu kumnyakua kundi kwenye kundi. Sema kwenye kundi.
Kwenye kundi.
Hapa sio kila mmoja yuko kwenye hilo nini, kwenye hicho kinywa. Lakini wewe kuna jinsi ulijitenga tenga. Simba huwa ananguruma. Na Biblia inasema kama simba angurumaye, akinguruma ili amtafute mtu apate kummeza, haja kumeza bado. Sio na kufariji. Nimekwambia ungemeza usingekuja hapa. Kuna watu huko hata ukiwaambia Yesu anaponya na anakufa anasema sitaki. Sitaki hiyo maombi ya Freemason. Sitaki hiyo maombi ya fire fire. Na anakufa kwa sababu huyo alishamezwa. Kuna mtu huko anasema mimi sitaki maombi. Mimi ni Salamu Maria tu. Alishamezwa. Kuna mtu yuko huko, mimi hii pombe acha niue. Acha niue. Hii sigara navuta pakti tatu, wacha ziniue. Mimi siwezi kuacha, mke mmoja hatoshi. Chungu akikai na majiko mafiga Yaani kuna watu huwa wanajua kupalilia kifo chao. Hao walishamezwa. Wewe hujamezwa katika jina la Yesu. Wewe hujamezwa katika jina la Yesu. Wewe hujamezwa katika jina la Yesu. Ndio maana una mke mmoja. Ndio maana hunywi pombe. Ndio maana huvuti sigara. Ndio maana unakuja maombi. Haleluya. Nasema leo natoka. Kwa nini? Ninakutoa. Na hakuna mtu mzuri kama umkute ameshamezwa na nyoka amefikishwa hapa, alafu upige ile nyoka umtoe. Siku zote anakuita dadi. Hakuna haja ya kumwambia dadi, uliokoa maisha yangu, ulinisaidia. Nataka watu wamkumbuke Yesu wangu. Hewani sema leo napokea kutolewa kwenye kaburi walionichimbia kwa jina la Yesu. Wangapi wako tayari kufunguliwa leo? Leo ni deliverance. Deliverance. Nimemwambia Mungu mkono nikiweka kwa mtu hivi. Kama amemezwa chochote, kama kuna kazi yake imemezwa, kama kuna mume wake amemezwa, kama kuna mtoto wake amemezwa, huu mkono usirudi bila kukitoa. Kwa mkono wa nabii Israeli waliokolewa, na kwa mkono wa nabii walihifadhiwa. Wacha mkono urejeshe kilichokuwa kimeweka.
Sema mara saba ya kwamba vinarejea vyote.
Amen.
Daudi anasema baada ya kupakaliwa mafuta na Samueli, nilikuwa nikienda porini kuchunga mifugo ya baba yangu. Dubu na simba alipokuja na kuingia kwenye kundi na kumshika kondoo mmoja, mimi humrukia. Kuna watu nataka leo nirukie, nirukie tu, nirukie, nivamie tu katika jina la Yesu. Sema ndio.
Ndio.
Sema tena ndio.
Ndio.
Sema tena ndio.
Ndio.
Soma sura 34 hadi 35.
Daudi akamwambia Sauli mtumishi wako.
Daudi akamwambia Sauli mtumishi wako.
Alikuwa akichunga kondoo za baba yake.
Alikuwa akichunga kondoo za baba yake.
Alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana-kondoo wa lile kundi.
Ndio.
Mimi hutoka nikamfuata.
Mimi hutoka na kumfuata.
Nikampiga.
Nikampiga.
Nikampokonya kinywani mwake.
Sema leo nabii anapiga maadui.
Nabii anapiga maadui.
Sio sana anapiga unanitolea macho. Kuna mtu anataka kwenda tumboni kwa mama?
Hapana.
Sasa nitakushangaa. Saa ya vita lipuka.
Amen.
Kataa ustaarabu.
Amen.
Kataa ustaarabu.